Watoto hawa ukiwasikiliza, kuna kipindi huwa wanakata tamaa, wanadhani pengine wao si watu. Kwa hiyo hakuna kipimo cha kupima roho kwamba wanajisikiaje, lakini ujio wa mtu mmoja anayewaonyesha upendo huwa unawaongezea matumaini makubwa sana. Kwa hiyo Gaitasamo Paralegal, asanteni sana. Lakini pia nitoe shukrani kwa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri na uongozi wa wilaya Serengeti kwa ujumla kwa ushirikiano huu ambao mnazidi kutuonesha. Pengine changamoto za hapa na pale ni katika tu, unajua katika kujenga, wakati mwingine mnaweza mkajikuta mnatofautiana kauli hapa na pale, lakini nia yetu ni moja. Yaani hilo tunaliona. Na mabinti wa kisasa, huyu mgeni wetu aliyejitambulisha kama Dada Neema, afisa maendeleo ya jamii, ndiye bosi wetu. Hawa ndo wasajili walioiruhusu Hope iundwe kama shirika. Hope imeundwa mwanzoni ikiwa chini ya hawa. Mwanzoni wakati Hope inasajiliwa kama shirika lisilo la kiserikali ambayo inafanya kazi Serengeti tu, lilisajiliwa katika ofisi ya maendeleo ya jamii wilaya. Kwa hiyo ni watu ambao tunawaheshimu sana kwa sababu ndio waliotuzaa. Yaani huyu akikusajili kwamba anza kazi umeruhusiwa, akikukatalia tusingefanya kazi. Kwa hiyo Dada Neema, tunawashukuruni sana. Tupo kwa sababu mlituunga mkono, tupo kwa sababu mliruhusu tufanye kazi Serengeti. Ndio maana mengine yatakayotokea, lakini tunaamini nia ya serikali kwa kweli ni kuhakikisha tunashikana mkono katika kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Monica Daniel, natokea katika shirika la Gaitasamo Paralegal Organization ambalo ni shirika la msaada wa sheria. Tunatoa huduma ya msaada wa sheria. Tumefurahi sana kufika hapa Hope kwa ajili ya kuwasalimia watoto ambao ni wahanga wa ukatili wa kijinsia waliofanyiwa huko, sasa wakaja hapa Hope. Kwa hiyo sisi tumeona ni vema kuja kuwasalimia hawa watoto. Kwa niaba ya mkurugenzi nimemwakilisha kwa ajili ya kuja hapa kuwatembelea watoto hao. Lengo letu na dhumuni letu ni kuendelea kuwatia moyo, kwa sababu sasa wamesha kuja sehemu ambayo ni salama, kuwatia moyo hata yale mafundisho ambayo wanayapata hapa waweze kuyasimamia kwa manufaa ya maisha yao ya baadaye pamoja na jamii yao huko walikotoka, maana baada ya safari ya hapa watarudi katika familia zao. Hapa tumekuja na zawadi kidogo tu ambayo sisi kama shirika tumejichangisha tukapata sabuni boksi 4 kwa ajili ya kuja kuwashika mkono na kuwatia moyo.
Kwa majina naitwa Neema Paulo, mimi ni afisa maendeleo ya jamii, nafanya kazi ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana Gaitasamo Paralegal kwa kitendo hiki walichofanya cha kuja kuwatembelea watoto wa shirika la Hope for Girls kwa lengo la kuwatia moyo na pia kuwapongeza Hope kwa hatua wanazozichukua kwa ajili ya kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ni kitendo kizuri walichokifanya, na sisi pia kama halmashauri ya wilaya ya Serengeti tunazidi kuwatia moyo, na pia tunapenda kitendo hicho walichofanya na wadau wengine wa masuala ya ukatili wa kijinsia waweze kuiga ili kuweza kuongeza juhudi au kuwazidi kuhamasisha zaidi watu mbalimbali waweze kuona umuhimu wa kutokomeza ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Serengeti.
Kwa majina naitwa Robi, ni msichana wa Hope for Girls and Women Tanzania iliyoko Mugumu Serengeti kwa Amala. Leo ningependa sana kuwashukuru Gaitasamo Paralegal Organization kwa kuja kututembelea na kutuletea zawadi. Sisi tunashukuru sana, wanatutia moyo na sisi tuko pamoja nao. Tunawashukuru sana maana wametukumbuka. Tunafurahia sana na kuona kwamba sisi sio wapweke, kuna ambao wanatupenda zaidi. Tunawapenda sana na Mungu awasaidie. Tunamshukuru pia mwakilishi wa mkurugenzi katika serikali ya Mugumu Serengeti. Mungu ambariki, wafanye kazi vizuri na waendelee vizuri.
Kwa majina naitwa Susan John, msichana niliyekimbia ukeketaji, naishi Hope for Girls and Women Tanzania. Napenda kushukuru kwa msaada ambao tunapata kutoka kwa watu mbalimbali. Mfano kama leo tumepata msaada, ushauri na.
Mwendelezo wetu kwamba tuna watu wanatupenda katika jamii yetu, wanakuja kutusalimia kama wazazi wetu, lakini sio wazazi waliotuzaa. Tunapenda kuwashukuru Geita Sam Paralegal Organization kwa msaada waliotupatia leo, mawazo, kushauri na vitu vingine. Ni kweli kwamba ni msaada ambao sisi kama wasichana ambao tunaishi Hope inatupa ni faida kubwa, kwa sababu ni mahitaji mengine ambao wanatutimizia sisi ili tuweze kuishi na kuweza kutimiza ndoto zetu katika maisha yetu. Kwa hiyo mahitaji ni kitu muhimu ambacho vitu muhimu vya katika binadamu, na chakula, mavazi na elimu pia ni vitu muhimu. Kwa hiyo sabuni ambazo tumepewa au na zawadi zingine inaweza kutusaidia katika usafi ili tuweze kuimarisha afya zetu, tuendelee kuishi na tuendelee kuwa mabinti.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.